Wewe ni mwema. Hakuna kama wewe Yesu. Asubuhi ya leo. Mungu wetu. Yesu. Asante Yesu.
Sema nini mbele ya uso wako Mfalme? Tunashuka Bwana, tunajiachilia kwako Yesu, tunajiachilia kwako Jehova mwema, tunajiachilia kwako Bwana. Gusa kila madhabahu, gusa madhabahu Jehova, gusa madhabahu Jehova.
Tunalibariki jina lako, tunakuinua mfalme mwema. Tunajisikia vizuri uweponi mwako, maana uweponi mwako kuna amani, uweponi mwako kuna kutiwa nguvu Baba, uweponi mwako kuna kurudishwa tena, uweponi mwako kuna kufurahiwa, uweponi mwako Yehova. Raboshekeriatarababa
Tunakushukuru Jehova, tunakupigia makofi Mungu wetu, tunakupigia makofi Mungu wetu. Asante Jehova, asante, asante, asante Yesu, asante.
Amen. Amen. Tunakushukuru Jehova. Amen. Shalom Mungu. Shalom mwana wa Mungu. Haleluya. Hebu shike jirani yako. Shike jirani yako mkono. Shike jirani yako mkono. Mwambie wewe. Wewe ni mtu wa thamani na Yesu anakupenda. Hebu pigie Yesu makofi basi. Amen, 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 amen. Haleluya. Basi tunaendelea na maneno ya Mungu. Naomba atakayenisomea mama mkuu wa kanisa, naomba usome kitabu kile cha Waamuzi, Waamuzi sura ya 6 kuanzia mstari ule wa 11 hadi 15. Waamuzi sura ile ya 6.
Malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri, na mwanawe Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidiani. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Gideoni akamwambia, ee Bwana wangu. Gideoni akamwambia, ee Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nami, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Midiani.
Tazama, akasema, enenda kwa uweza wako huo ukaokoa Israeli na mkono wa Midiani. Je, si mimi ninayekutuma? Akamwambia, E Bwana, nitaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Sasa kama unaandika, andika kichwa cha somo, kichwa kirefu kidogo, kinasema kubali kutunza kumbukumbu katika mambo yote ambayo Mungu anakutendea, lakini katika kumbukumbu hayo hakikisha unaye Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa kirefu kidogo, kubali kutunza kumbukumbu katika mambo yote ambayo Mungu anakutendea, lakini katika kumbukumbu hayo hakikisha unaye Bwana. Yaani usije ukaenda na kumbukumbu alafu Mungu hauna, sawa? Bado unaweza ukaenda na kumbukumbu lakini Mungu ushamwacha, una historia jinsi Mungu alivyokutendea, sawa? Kwa hiyo message yako inasema kubali kutunza kumbukumbu katika yale ambayo Mungu anakutendea, lakini katika kumbukumbu hayo unaye Bwana wa jeshi ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi, malaika wa Bwana akamtokea Gideon wakati alikuwa akipepeta ngao. Malaika wa Mungu anamwambia, ewe shujaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, wana wa Mungu.
Amen.
Malaika anamwambia Gideon ni shujaa. Lakini Gideon anashangaa, ni shujaa namna gani? Maana Mungu umetuacha. Lakini anasema hivi, yako wapi matendo makuu? Kama Mungu kasema yuko pamoja nani, yako wapi matendo makuu waliotuhadithia baba zetu, ya kwamba Mungu alituokoa? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu aliwaeleza wana wa Israeli ya kwamba mtakapokwisha mmetoka kutoka hapa Misri, mnaenda Kanaani. Mkishafika Kanaani, hakikisheni mnahadithia watoto wenu matendo makuu jinsi mlivyoona alivyowatendea. Haleluya. Hakikisheni mnawahadithia ya kwamba niliwapigania, niliwaua Wamisri watoto wa kwanza, nilileta nchi, nilipasua bahari mkapita katikati. Hakikisheni mnahadithia watoto wenu. Sawa? Na kweli Gideon anasema hivi kwa sababu Gideon hakuwepo wakati wanatoka Misri. Malaika anamwambia ya kwamba wewe shujaa. Gideon anasema mimi sio shujaa. Kama Mungu anasema uko pamoja nasi, mbona tuone matendo kwa sababu alituhadithia? Bwana Yesu asifiwe. Maana yake nini? Walibaki na historia lakini Mungu hayupo, si ndio? Unaweza kubaki na historia kwamba Mungu alikutendea, lakini Mungu hayupo, sawa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo historia ya mambo makubwa, jinsi Mungu aliwapigania, jinsi Mungu aliwatendea, lakini huyu anashangaa hamuoni Mungu katika maisha yake wakati huu. Tuko pamoja, wana wa Mungu. Ndio maana ujumbe anasema tunza kumbukumbu, lakini katika kumbukumbu hakikisha unaye nani? Anayetenda si wewe, anayetenda ni Bwana mwenyewe akiwa pamoja na wewe. Na akikuacha wewe huwezi kushinda shetani, sawa? Haleluya. Wewe unabaki na historia kwamba mimi nilikuwa na vile, mimi nilikuwa vile, kwa sababu aliyekuwa anakuonyesha yupo, lakini ukiwa na Bwana wa majeshi utavuka. Haleluya. Utavuka mahali kabisa na haleluya, kwa sababu anayekupigania yuko katika kii yako. Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Sijui ndio maana wengine wabaki na historia. Nilikuwa naomba, nilikuwa nafunga, lakini sasa hivi hawezi kwa sababu amemwacha Bwana. Aliyekuwa anakuwezesha ili kutenda hayo hayupo. Na kwa sababu hiyo hayupo, sasa hivi ndio historia. Sijui nani anasema. Wewe ni kushinda kwa sababu una experience ya kushinda shetani. Unashinda kwa sababu Yesu.
Waamuzi 24 hadi 27.
24 hadi 27. Ndipo Gideoni akamjengea Bwana madhabahu hapo, akaita jina lake Yehova Shalom. Hata hivi leo iko huko katika Ofra ya Waabiezeri. Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali alionayo baba yako, ukaikate Ashera ile iliyo karibu nayo, ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ng'ombe hii kwa taratibu zake, ukamtoe yule ng'ombe wa pili na kumtoa awe sadaka ya kuteketezwa kwa kuni za ile Ashera uliyoikata.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikiliza hapa. Mungu anaona kinachofanya hao watu wa nchi ile ni kwa sababu wana madhabahu mengine, sawa? Halo?
Amen.
Baba yake Gideon anamwambia kwamba Mungu Yehova alitendea mambo makuu. Wakati huo anajenga Mungu mwingine, ana madhabahu ya Mungu Baali, sawa? Sasa Mungu anasema hatuwezi kuenda hivi, itabaki historia. Kwa sababu ili tuende ni kwa sababu sina miungu mingine, si ndio? Kwa nini tuende pamoja? Lazima hakikisha unafunga madhabahu ambayo baba yako alijenga. Halo? Sijui naelewa nachosema. Ili tunajua kwa wakati wa ushindi dhidi ya Wamidiani, lazima uhakikishe unavunja miungu madhabahu. Haleluya. Na wewe inawezekana umejenga madhabahu ndani yako, Mungu amekuacha. Hakikisha leo unaona madhabahu ile Mungu yupo pamoja na wewe. Haleluya. Kama na Mungu imekaa ndani yako, hakikisha unavunja madhabahu hiyo. Kama uzembe imekaa ndani yako, hakikisha unatoa uzembe. Haleluya. Kama ni chochote ambacho unaona inafanya Mungu asije pamoja na wewe, hakikisha unaiondoa hiyo ili uende sawasawa na Bwana wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Gideon alipoondoa madhabahu, Biblia inasema kwamba alipoendea Wamidiani alipata ushindi. Haleluya. Na ninakwambia asubuhi ya leo, ukiondoa madhabahu na kuondoa vitu vyote ambavyo vinakikwazo mbele za Bwana, utapata ushindi. Kwa sababu Bwana wa majeshi atakuwa pamoja na wewe. Bwana atakuwa ngao yako, atakuwa silaha yako, atakuwa msaada wako, atakuwa kimbilio lako. Na akiingia ndani atavunja vunja madhabahu ya shetani, alafu na akiingia unakuwa free. Sio ndio anachosema, sio ndio anachosema. Kuna madhabahu leo ambayo inakufanya wewe Mungu asitembee katikati yako. Inaonekana usengenyaji unafanya Mungu asitembee katikati yako. Inaonekana wewe hukumu mbaya katikati, na una sababu unaona Mungu asitembee katikati yako. Lakini jioni ya asubuhi ya leo akasema, wewe vunja ile madhabahu, Bwana akianza kutembea katikati yako. Halo? Halo? Wiki tuliomba maombi ya Yesu, si ndio? Tuliomba maombi ya Yesu. Tunaenda kushuhudia madhabahu ambayo inafanya watu wasikue kiroho. Ili Bwana aweze kuingilia kati, waendelee kuongezeka kiroho. Halo? Halo? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anamwambia Gideon ya kwamba hili twende pamoja, lazima tushinde madhabahu inavunjwa. Huyu inavunjwa. Haleluya. Na kwa hiyo walipovunja, alafu Yehova yule akawa pamoja nao. Yehova akawa pamoja nao, walipata ushindi.
Amen.
Haleluya, wana wa Mungu. Naomba tuendelee mbele. Naomba nisome kitabu kile cha Waamuzi hapo 14:5 hadi 6.
Sura 15.
14, Waamuzi 14:5 hadi 6.
Nami nasoma. Ndipo Samsoni na baba yake na mama yake wakateremkia Timna, wakafika mashamba ya mizabibu huko Timna. Na tazama, mwana simba anamhurumia. Roho ya Bwana ikamjilia kwa nguvu, naye akampasua kana kwamba anapasua mwana mbuzi, wala hakuwa na kitu chochote mkononi mwake, lakini hakuambia baba yake na mama yake aliyoyafanya.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema tunza kumbukumbu katika yale ambayo Mungu anakufanyia, Lakini hakikisha unaye nani? Si na kumbukumbu tu. Hakikisha Mungu yupo kwa sababu anatenda si wewe. Ni Bwana wa majeshi yuko ndani yake anakutendea, sawa?
Amen.
Haleluya. Na ukimwacha utabaki na historia kwamba nilifanya, sawa? Na Mungu anakuacha. Halo. Sasa sikiliza, tuende kwa Samson. Biblia inasema Samson akawa ameteremka kwenda Timna, sawa? Akaona bwana simba anakuja. Biblia inasema kwamba Samson akampasua simba kama mpasua nani? Mwanani? Lakini Biblia inasema vizuri, kabla Samson hajapasua simba, roho ya Bwana ilifanya nini? Ilifanyaje?
Ilimjilia kwa nguvu.
Sawa, naenda vizuri. Ili mnafuatilia. Roho ya Bwana fanyaje? Ilipomjilia akampasua bwana simba kama mpasua nani? Wewe kwa lugha nyingine tunasema hivi, aliyeua simba ni roho wa Bwana ndani ya Samson, sawa? Na tukasema hivi, sio wana wa Mungu.
Amina.
Haleluya. Sasa Biblia inasema Wafilisti wakashangaa, kwa nini huyu mtu anakuwa na nguvu sana? Kwa sababu tukipanga mbinu tunashindwa. Maana tena tukipanga anashinda. Na Samson ana historia nzuri kwa sababu anaye Bwana anayefanya, sawa? Halo. Kama wengine wanavyosema, kwa nini mwingine tukimwomba yeye haongei? Sawa? Hawajui kwamba siri yake Bwana wa majeshi yuko ndani. Siku moja mzee ananifurahisha sana. Alisema si anaenda kwao, kwa kuja. Akasema si kuna mtu si mchawi alikuwa anatishia tishia wao, si ndio? Akasema hapa anaongea mtu. Si yupo bwana sasa hivi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hajali kwa sababu alijua siri ya kwamba anaye Bwana wa nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama angekuwa hajui kwamba anaye Bwana hangetetemeka, kwa sababu huyo mtu mwingine tishio anatishika, si ndio? Lakini hakuna mtu korogeka hapa.
Amen.
Kwa sababu Bwana wa majeshi yuko katikati yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa naomba tuendelee. Naomba tuendelee kutunganisha hapo. Naomba usome hapo Waamuzi 16:4 mpaka 5.
Waamuzi 6:4-5 nami nasema, ikawa baada ya hayo akampenda mwanamke mmoja katika bonde la Soreki, jina lake akiitwa Delila. Nao wakuu wa Filisti wakamwendea wakamwambia, mbembeleze upate kujua asili ya nguvu zake nyingi na jinsi tutakavyoweza kumshinda tupate kumfunga na kumtesa, nasi tutakupa kila mtu fedha 1,100. Delila akamwambia Samson, tafadhali uniambie asili ya nguvu zako nyingi na jinsi uwezavyo kufungwa ili uteswe.
Endelea, endelea kidogo, endelea.
Samsoni akamwambia, wakinifunga kwa kamba mbichi saba ambazo hazijakauka bado, hapo ndipo nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama mwanadamu mwenzangu, kama wanadamu wenzangu.
Nitakuwa nini? Hebu sasa wewe bwana Samson anajua yeye ana nguvu zaidi ya wanadamu wengine, sawa? Lazima uelewe. Na aliyekuwa na Samson nguvu kuliko wanadamu wengine ni kwa sababu Bwana wa majeshi alikuwa yuko pamoja. Elewa, sawa? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu mtu anabadilika, mimi nikifungwa ama nikifungwa nitakuwa kama mwanadamu, nitakuwa dhaifu.
Amen. Wengine.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa nenda usome 16 mpaka 24 hapa hapo. Sawa?
Ikawa kwa vile alivyomsumbua kwa maneno yake kila siku na kumuudhi, roho yake ikadhikika hata kufa. Ndipo alipomwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake, akamwambia, wewe haukupita juu ya kichwa changu kamwe, maana mimi nimekuwa mnadhiri wa mama yangu tangu tumboni mwa mama yangu. Nikinyolewa ndipo nguvu zangu zitanitoka, nami nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Delila alipoona ya kuwa amemwambia yote aliyokuwa moyoni mwake, akatuma mtu akawaita wakuu wa Wafilisti akisema, njooni huku mara hii tu, maana ameniambia yote aliyonayo moyoni mwake. Ndipo wakuu wa Wafilisti wakamwendea, wakachukua ile fedha mikononi mwao. Naye akamlaza usingizi magotini pake. Kisha akamwita mtu akavinyoa vile vishungi saba vya nywele za kichwa chake, akaanza kumsumbua, nguvu zake zikamtoka. Kisha akasema, Samson, Wafilisti wanakujia. Akaamka katika usingizi wake, akasema, nitakwenda nje kama siku nyingine na kujinyosha. Lakini hakujua ya kuwa Bwana amemwacha.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sikiliza hapo vizuri point yako. Haleluya. Aliposema yote na Delila akajua ameshamwambia yote, sawa?
Amen.
Delila akamwambia Samson anakuja. Inasema Samson akatoka kama siku zote alikuwa anatoka. Hakujua kwamba Bwana kwa nini? Nauliza, Bwana alipomwacha Wafilisti walikomana au walimkamata?
Walimkamata.
Maana yake ni hii, tunapata ujasiri tunapokuwa na Bwana, sawa? Haleluya. Kama Mungu anapokuwa upande wetu, ndipo tunashinda na zaidi ya kushinda, sawa?
Amen.
Haleluya. Lakini kama Mungu akiondoka katikati yetu, tutabaki na historia kama tulifanya. Halo. Na ndio maana Biblia inasema kubali kutunza kumbukumbu katika yote ambayo Mungu anakufanyia, lakini wakati huo wewe Bwana wa majeshi. Kwa sababu yeye kusaidia kushinda. Unapopita magumu, yeye anakuwezesha ili uweze kushinda. Anakupa mbinu ya kufaa ili uweze kutoka mahali hapo ulipo. Halo. Unaweza ukatumia experience uliyokuwa nayo kama Bwana hayupo. Kama Bwana hayupo, ndugu yangu, wewe kushinda. Haleluya. Wanakamata kama Samsoni. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Biblia yangu inasema bali mtunze kumbukumbu, lakini wakati huo naye Bwana wa majeshi unapita kwenye magumu na kutia nguvu, anakusaidia kuvuka, anakusaidia. Unasema kwamba kwa msaada wa Mungu unafuatia jeshi, kwa sababu tunatenda mambo makuu, hata kama watu wakinizunguka, hata wakisema nini, lakini kwa Bwana lazima nishinde na zaidi ya kushinda. Halo. Hata kama ukisema siku moja niseme mimi naishi kwa sababu msaada wa Bwana, si kwa sababu ni mzuri sana.
Amina.
Kuna watu wazuri zaidi yangu wameshakufa, sawa?
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Lakini kwa sababu msaada wa Bwana ndio maana tunaendelea mbele.
Amen.
Wakati tuendelee na kusoma kitabu kile cha Yoshua sura ile ya 14. No, kitabu kile cha Hesabu, Hesabu 14 mstari wa kwanza hadi 9.
Mkutano wote wakapaza sauti zao wakalia, watu wakatoka machozi usiku ule. Kisha wana wa Israeli wote wakamnung'unikia Musa na Haruni. Mkutano wote wakamwambia, ingekuwa heri kama tungelikufa katika nchi ya Misri, au ingekuwa heri kama tungalikufa katika jangwa hili. Mbona Bwana ametuleta mpaka nchi hii ili tuanguke kwa upanga? Wake zetu na watoto wetu watakuwa mateka. Je, si afadhali turudi Misri? Wakaambiana, na tumweke mtu mmoja awe akida, tukarudi Misri. Ndipo Musa na Haruni wakaanguka kifudifudi mbele ya mkutano wa kusanyiko la wana wa Israeli. Na Yoshua mwana wa Nuni na Kalebu mwana wa Yefune waliokuwa miongoni mwao waliopeleleza nchi wakararua nguo zao. Wakanena na mkutano wote na wana wa Israeli wakisema, nchi ile tuliyoipita kati yake ili kuipeleleza ni nchi njema mno ya ajabu. Ikiwa Bwana atatufurahia, atatuingiza katika nchi hii atupe iwe yetu, nayo ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali. Lakini mkimwasi Bwana, wala msiwaogope wale wenyeji wa nchi. Niendelee mpaka ngapi?
Mpaka 9. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Watu
Lakini mkimwasi Bwana, wala msiwaogope wale wenyeji wa nchi, maana wao ni chakula kwetu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa ukisoma vizuri Biblia, Mungu anamtuma Musa anamtuma wapelelezi wakapeleka hiyo nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wamekuja na taarifa, walikuja katika makundi mawili. Walio na taarifa mbaya, alafu walio na taarifa mbaya ndio wengi zaidi, sawa? Tuko pamoja wana wa Mungu.
Amen.
Sasa hebu just imagine.
Mungu aliwapigania wana wa Israeli, si ndio?
Amina.
Wakati wanatoka Misri, sawa?
Amen.
Na wao wakajua kwamba Mungu amewapigania, sawa? Kwa sababu inasema kwamba walipotoka waliteka Misri nyara, si ndio? Na Mungu hakuwaachia hapo. Mungu aliwaua wazaliwa wa kwanza, wanaona, sawa? Na wakajua kwa historia kwamba Mungu wetu ni Mungu mwenye nguvu. Alifika mahali akaua Orebu na Zeebu, wafalme wakuu walikuwa wanasumbua, sawa? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wafalme mashuhuri, kulikuwa na wafalme wakubwa, Bwana aliwafutilia mbali, sawa? Na wakajua, lakini walifika mahali historia yaani wakasema historia ya kwamba Mungu alishawapigania, kwa sababu walipopeleleza nchi, Biblia inasema kwamba watu wakaenda kuwaambia ile nchi tuliyoenda kwanza inawala watu, si ndio? Sasa kama inawala watu waliokuwa kama wale wana si watu, mbona si wale watu walikuwa wanakaa pale? Kama nchi ilikuwa na wala basi ndio wale walikuwa wanakaa pale, sawa?
Amen.
Alafu akasema tulipojiona kule tuliona kama na vitu kama nini mapanzi. Historia ya mambo mazuri ambayo Mungu aliwatendea watu wakasahau. Watu wa Musa, sasa Musa, tunataka turudi wapi? Tunataka turudi Misri. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kufika mahali vitu ambavyo Mungu amekufanyia unasahau. Sio na Biblia? Si Mungu aliwapigania, si ndio? Waliona tena Mungu alifika mahali akaua. Ukisoma vizuri inasema kwamba wako wafalme wawili walikuwa wanasumbua Zeebu, Orebu na Zeebu, wafalme mashuhuri. Mungu akafutilia mbali. Mungu hakuishia tu, akafika mahali akapasua bahari ya Shamu, wanapita wanaona, si ndio? Leo hii wale watu wanaenda nini? Taarifa ya kwamba ile nchi inakula watu. Waliposikia nchi inakula watu wakasema, "Musa, tuchague mtu mwingine awe muda wetu." Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Umesahau mangapi ambayo Mungu amekufanyia, ukaona wokovu sio kitu kwako. Halo, kwa sababu nenda tu kanisani, umesahau ya kwamba hata katika saa hii uzima uliokuwa ni Bwana aliyekupa. Halo, halo, unaenda tu kwa sababu sipoenda mchungaji ataniuliza. Huna furaha ya Bwana. Na unasema nalifurahi ulipoenda nyumbani kwa Bwana, ile nyumbani nani? Kwa Bwana. Huna furaha. Halo.
Amen.
Lakini Yoshua na Kalebu anasema wakawatuliza watu. Wakasema kama Bwana akufurahia. Na akasema kama Bwana akufurahia. Kama Bwana akufurahia wewe.
Amen.
Nakwambia utashinda zaidi ya kushinda. Kama Bwana akufurahia wewe, leo hii atakupa uzima katika moyo wako. Kama Bwana akufurahia wewe, katika biashara uliyoonyesha Bwana atastawisha. Kama Bwana akufurahia wewe, atakuvusha mahali ambapo Bwana anasema atakuvusha. Kama Bwana akufurahisha, utajenga maofa kama biashara ya kichawia. Kama Bwana akufurahia, ukifurahia, ukifurahia, unashinda zaidi ya kushinda. Haleluya. Sijui unaelewa. Yoshua mbili, hawa ni chakula kwetu.
Amina.
Na amesema kusumbua ni kitu kidogo, Bwana yuko pamoja na wewe.
Amen.
Endelea mbele na Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yoshua na Kalebu anasema tulizeni watu, na anasema tulia kwa Bwana. Tulia kwa Bwana. Endelea mbele na Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yoshua anasema tulieni.
Amina.
Hawa watu ni chakula kwetu. Uzuri wao umeondolewa. Oh, sikiliza nikwambie.
Amina.
Shetani ataleta tu jaribu jaribu. Lakini Mungu akiingilia kati na kuambia, akisema ujinga utajengwa, utafanikiwa. Usiogope. Usiogope. Usitishwe na vitisho vyao. Kama Bwana yuko ndani yako ni mkuu kuliko watu wote. Halo. Nasema waliingia Kanaani, wataingia Kanaani. Waliingia, wataingia. Bwana atakuingiza kwenye raha. Haleluya. Atakuingiza. Haleluya. Utaingia na Bwana yuko pamoja na wewe. Anasema uvuli wao unaondolewa. Na unaona wengine wakifanikiwa mahali hapa. Watu wengine wakifanikiwa. Bwana atawasaidia na kuwainua. Haya mshendere mkono. Imoshakata. Raimoshende mkono. Shakata. Usiogope wala usikate tamaa. Nguvu za Mungu ziko mahali hapa. Zitakufunika kama kivuli. Zitakusaidia. Umeona magumu mangapi ambayo wewe unaona kwamba hii haiwezekani. Lakini jioni leo, wakati huu leo, nasema Mungu anaenda kutendea. Anaenda kuvusha mahali hapo. Anaenda kuvusha mahali hapo. Maana uvuli wako umeondolewa. Ramashakata. Ndio maana ilifika mahali Yoshua alipoona watu wanalengalenga, akasema nyinyi kama mkisema mnaenda nendeni, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Alipoona watu wanalengalenga akasema, chagueni leo, chagua, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Kwa sababu wema wa Bwana, aliona wema wa Bwana. Kuna wengine walikuwa mahali hapa, lakini Mungu amewasaidia, wanaonekana ni watu. Na hata wewe inaonekana wewe unaona haiwezekani, lakini kwa Bwana inawezekana. Haleluya! Siku moja nilisema, wengine wanasema mimi nilipokuja nasikia historia ya Tanga, sema Tanga si kivuli, nasema si nini, huwezi kufanikiwa, lakini kuna watu wamefanikiwa Tanga ambao sio wa Tanga, kwa sababu unaye Bwana wa Yesu. Halo! Halo! Pigia Yesu makofi basi. Ndio maana nakwambia kubali kutunza kumbukumbu, lakini wakati huo na Bwana. Haleluya. Wanakuambia ya kwamba huwezi mwaka huu ukasema kama nilivusha mwaka 2023, hata katika 2024 nitavuka kwa ushindi. Haleluya. Yes. Kuna unasema wanaweza kukuletea maneno mengi, si nini, si familia yako, si mwambie mimi niko na Bwana. Mimi najua niko na Bwana ndani yangu. Hiyo ni ya kwako. Haleluya. Kama familia yangu afanikiwa wale wa kwao, mimi nimezaliwa na Bwana. Bwana wa majeshi. Aketi juu ya kerubi, akisema ndiye Bwana atakupangua. Haleluya. Ndio maana Yoshua akasema nyinyi mnataka kurudi. Rudini. Lakini mimi na nyumba yangu nitamtumikia nani? Kwa sababu wewe ndio uzuri wa Bwana. Na najua umeshaona uzuri wa Bwana, si ndio? Na kama unapita kwenye magumu na kuambia Mungu anataka kutokezea. Katika magumu Mungu anataka kutokezea. Rabashaka rabakoya. Liboshakata. Sasa naomba tusome kitabu kile cha Samueli wa kwanza 17 aya 34 hadi 37.
Samueli wa kwanza 17.
17. 17 34 hadi 37.
Amina. Amina.
Samueli wa kwanza.
34. Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba au dubu akamkamata mwana-kondoo wa lile kundi, mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia humshika ndevu zake, nikampiga, nikamuua. Mtumishi wako alimuua simba na dubu pia, na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Amen.
Bwana sio wale wa Mungu.
Amen.
Ujumbe wako unasemaje? Kubali kutunza kumbukumbu katika yale Mungu anakuambia, lakini wakati unaye nani? Unaye nani? Bwana, si ndio?
Sasa sikiliza. Ukisoma vizuri mwanzo kwa sababu ya muda, Biblia inasema kwamba kulikuwa na shujaa mmoja anaitwa Goliath. Goliath akaamka akawa anatukana wana wa Israeli. Anaposudia anatukana. Asubuhi anatukana. Watu wanakimbia, watu na Sauli ambao ni jemedari. Wanakimbia kwa sababu Mungu ameshawaacha, sawa? Mungu akikuacha na shetani atakugaragaza tu, sawa? Halo. Sasa nauliza, Mungu si Mungu wa Israeli? Sasa kwa nini wana wa Israeli walikuwa wanakimbia Goliath? Kama kina na Sauli walikuwepo. Wale walikuwa wanakimbia Goliath. Akatokea Daudi. Na Sauli alitenda sio Sauli alikuwa alipoapishwa tu kwa mfalme, alienda akaoa watu, si ndio? Lakini Mungu alipomwacha wakabaki na historia kwamba Sauli alifanya, sawa? Kwa hiyo akatokea kwa Goliath akaanza kuwatukana. Akasema tuleteni mtu mpige. Hakuna hela. Lakini wakati huo alisema na Mungu mkuu mwenye nguvu, si ndio? Halo.
Amen.
Sasa Daudi akaenda tena, babake ni mtu wa heri, akaona watu wanatukanwa, akasema mambo gani haya? Sasa huyu ndio anatukana, huyu anashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Daudi akasema sizimie mtu mmoja, mimi nitaenda kupigana naye.
Amina.
Sasa Sauli akaenda kwa Sauli. Sauli akamwambia wewe utaendaje? Wewe una experience. Wewe utaendaje? Wewe mtu wa vita tangu vijana wake. Daudi akasema hapana. Mtumishi wako aliua simba kama nani?
Na
Ana historia jinsi Mungu aliyomtendea, sawa?
Amen.
Na huyu mtu sita hiyo asina Mungu huyu atakuwa kama mmojawapo ya wale. Bwana sasa ndio.
Amen.
Ukitaka kujua kwamba Daudi alikuwa anamtegemea Mungu 100%,
Amen.
nenda usome. Naomba usome hapo 45 mpaka 47.
45 mpaka 47. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana.
Mm. Mm. Mm.
Siku hii ya leo Bwana atakuua mkononi mwako.
Mm. Siku ya atapata nani atamuua?
Bwana.
Atakuwa nani?
Goliath.
Bwana atakuwa wewe, si ndio?
Amen.
Kwa hiyo akasema siku ya leo Bwana atakuua mkononi. Kwa sababu kikawaida zamani mtu ana masilaha na mtu anakuombea vitu vingine ambavyo havieleweki, si ndio? Lakini unapokuwa na Bwana, kila ambacho watu wanadharau, Mungu atakitia nguvu na atakupa ushindi katika maisha yako.
Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana Daudi alikuwa anasema leo hii kwanza ana historia kwamba Mungu alifanya, sawa?
Amen.
Na anasema sio historia tu, maana naye Bwana yule yule, sawa? Anasema leo hii Bwana atakuwa mkononi mwako. Ili dunia nzima ijue kwamba Bwana hakuwa kwa upanga wala kwa nguvu, bali vita ni vya Bwana.
Amen.
Halo.
Amen.
Halo. Tunza kumbukumbu, lakini hakikisha unaye Bwana kwa wakati.
Amen.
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 Kama naandika, andika hivi. Vitu vitakavyokusaidia ili uweze kutunza kumbukumbu na kuwa pamoja na Bwana. Vitu vitakavyokusaidia. Ya kwanza, vitu vitakavyokusaidia, usiwe na uoga wala usiruhusu hofu ikutawale, bali wewe endelea mbele na Bwana. Usiwe na uoga, wala usiruhusu hofu yoyote ikutawale, bali wewe endelea mbele na nani? Naomba tusome Biblia katika kitabu cha Kutoka.
Baba mzee wa kanisa, soma Kutoka 14:11 hadi 15.
Kutoka 14:11 mpaka 15, na unasema hivi: wakamwambia Musa, je, ni kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutendea haya kututoa katika nchi ya Misri? Neno hili silo tulilokuambia huko Misri tukisema, tuache tuwatumikie wa Misri? Maana ni afadhali kutumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo. Kwa maana hawa Wamisri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele.
Waambiwa waende wafanye nini?
Waendelee mbele.
Unajua Mungu alichofanya, hao washatoka Misri, sasa wanaenda. Akawazungusha. Alipowazungusha, nyuma wa Misri wanakuja, wanasema pembeni kuna milima, alafu mbele kuna nini? Kuna bahari, sawa? Watu wakaanza kulia. Tena Mungu anamwambia Musa, mbona unalia? Musa naye analia. Wakaanza kusema tungekufa kule. Uoga ikawaingia, sawa? Lakini Mungu Musa anamwambia, wewe endeleeni mbele. Msiwaangalie hao. Bwana Yesu sana. Wewe endelea, kama kuna vitisho sana kutishia kuna nini? Wewe endelea mbele ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana katika kutenga. Wakasema wewe hufai. Mwingine anasema maneno mabaya kabisa. Wakati alitengwa. Lakini sasa hivi wanaomba msaada kwako. Sawa?
Amen.
Kwa sababu ndio hivyo inavyokuwaga. Kwa kama ukiwa na hofu, wanakwambia kwa mzimu. Na kwambia tunakupenda katika ukoo wetu. Isikutishe. Bwana sio mwana wa Mungu.
Amina.
Wewe endelea mbele na Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaona katika sehemu watu wanakukataa, lakini ukiona uko sawa sawa, kile anatakiwa mtu wa Mungu wewe kaa vizuri na Bwana.
Amen.
Uhusiano wako ndio uangalie kwanza, iwe vizuri, sawa?
Amen.
Hawa wanadamu wewe acha, sawa?
Amen.
Ukishakuwa hivyo wewe endelea mbele na Bwana. Ndio maana Mungu anamwambia Musa, unalia. Watu wanasema, lakini wewe endelea mbele.
Amen.
Maana wao basi msio nao hautaona tena. Hicho inachokusumbua hicho hautakiona tena.
Amen.
Kwa sababu Mungu atakuwa pamoja na wewe. Haleluya. Usiwe na woga, wewe endelea.
Amen.
Haleluya. Kitu kingine, kubali kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Kubali kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu aliye hodari. Haleluya. Unaweza ukawa na priority zako, lakini Mungu anakuambia hivi, wewe nyenyekea, sawa? Kwa sababu wakati mwingine Mungu anaweza kukuambia kitu kwa akili za kibinadamu ni ngumu, sawa? Mungu alimwambia Yoshua wakati wanaibuka Yeriko, sawa? Na kwamba nyinyi hamtapigana, lakini nyinyi fanyeni, zungukeni tu, si ndio? Sasa tukasema Mungu sio kuzunguka ni nini? Sisi tumeshazoea kupigana. Haleluya. Tuko pamoja wana Mungu. Wewe nyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Naomba tusome kitabu kile cha Petro wa kwanza 5:6 mpaka 7.
Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana na mambo yenu.
Kwa maana yeye hujishughulisha sana na mambo yetu. Yaani katika anajishughulisha sana nayo. Bwana Yesu sana.
Amen.
Kwa hiyo anapokuambia kitu, wewe nyenyekea.
Amina.
Fanya. Haleluya.
Amen.
Utaona ushindi katika maisha yako.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Na kitenda unatunza kumbukumbu. Alafu ukishatunza kumbukumbu unahakikisha unaye Bwana. Haleluya.
Amen.
Unasonga mbele. Haleluya.
Amen.
Utakuwa na ushindi kila siku.
Amen.
Nyingine, jua ya kuwa pasipo msaada wa Mungu huwezi kushinda. Pasipo na msaada wa Mungu. Jua ya kuwa pasipo kuwa na msaada wa Mungu huwezi kushinda. Haleluya. Biblia inasema wakati Delila alipomdanganya Samsoni, mara ya kwanza Samsoni akamwambia kitu, akamwambia vizuri, akamwamsha akaamka, si ndio? Akaenda. Alipotoa siri, Biblia inasema kwamba akataka aende kama alivyokuwa anaenda kila siku. Hakujua ya kwamba Mungu ndio msaada wake unamsaidia kushinda. Halo. Kwa hiyo Wafilisti walipomwona wakasema, ah, kumbe huyu. Tena wakamdiani. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna watu huko na wanaona siri yako utafanikiwa, hujui wanaona wanataka, lakini mimi nakwambia siri yako ni katika Bwana.
Amen.
Mng'ang'anie Bwana.
Amen.
Endelea mbele na Bwana.
Amen.
Akikufanyia tunza kumbukumbu.
Amen.
Ya kwa Mungu alifanyia hili.
Amen.
Oh, sasa tutakukumbuka, hakikisha unaye Bwana. Kwa sababu ndiye anayekuwezesha kushinda kila siku.
Amen.
Naomba tusimame juu. Damu ya Yesu inanena mema. Oh, damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu inanena mema. Inanena mema. Damu inanena mema. Inanena mema. Damu inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Baba, kila mmoja omba mbele za Bwana. Rabo sheketeria tarababa. Riko sheketeria tarababa. Yanda baba sheketeria baba. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu Kristo ni haki achilie mbele za Bwana. Sheketeria baba. Kila mipango ya kuzimu na mama kwa damu ya Yesu Kristo ni hai. Amina damu yako Jehova Bwana. Jiachilie mbele za Bwana. Omba, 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 omba. Kwa jina la Yesu Kristo ni hai. Jina la Yesu Kristo ni hai. Maji ya damu ya Yesu, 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 maji ya
Roho za kupotea kwa jina la Yesu Kristo, jina la Yesu Kristo, naachilia damu ya Yesu Kristo, naachilia damu ya Yesu Kristo, naachilia damu ya Yesu Kristo. Riko ya baba, riko ya masanda ya makoya, riko ya baba, riko ya masete ya baba, riko ya baba, riko ya masete, riko ya masete, riko sete ya baba. Kwa jina la Yesu Kristo, toka roho za michafu, kila nguvu za namna, mipango ya kuzimu, naachilia moto wa damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu Kristo, naachilia damu ya Yesu Kristo. Iko ya masanda ya makoya, iko ya masanda ya iko ya iko iko ya masanda ya makoya, iko shakata, iko kama unapita kwenye magumu, ulikuwa unaomba, ulikuwa unafanya chochote ambacho kinahusu Mungu, sasa hivi unashindwa. Hebu njoo hapa, njoo, njoo. Kama ulikuwa unaweza kuomba, wengine hata sasa hivi umeshindwa kufunga, wewe kufunga. Hebu njoo, mtumishi wa Mungu wako hapa utaombewa. Mungu atarejesha hiyo hali. Wengine wanasoma Biblia wanashindwa kusoma Biblia. Riko shaka nasoma Biblia. Riko ya baba. Riko shaka soma njoo, riko shaka ya baba. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Riko ya masheke ya baba. Riko ya masheke ya baba. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Riko ya masheke ya baba. Riko ya baba. Riko sheke ya baba. Riko ya masheke ya baba. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Riko ya baba. Yebo sheke ya baba. Riko ya baba. Riko ya sheke ya baba. Iko sheke kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Riko ya sheke ya baba. Riko ya baba. Riko ya sheke ya baba. Riko ya sheke ya baba. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Riko ya baba. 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 Jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Riko ya baba. Riko ya sheke Riko ya baba. Riko sheke ya baba. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Riko ya masente riko ya sheke Riko ya sheke Riko ya masente Riko ya sheke Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Riko ya masente Riko ya masente Riko ya masente Riko ya masente. Hebu naomba tusimame wote. Tunaenda kuombea wagonjwa. Hebu kataa roho za mauti katika kanisa hili. Wote wanaoumwa kuvunja roho za mauti. Kana kama unaumwa njoo mbele utaombewa. Kama unachona sio unaumwa njoo, kuna mashaka. Atukatae roho za mauti, hebu vunja roho za mauti katika mipango ya shetani. Omba kumaanisha Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunaachilia damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunaona karibu roho za mauti. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Riko ya shekeri ya tarababa. Omba mwana wa Mungu, omba mwana wa Mungu. Riko ya shekeri ya tarababa. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Tunakataa mipango ya shetani. Tunaharibu kila nguvu za giza kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Riko ya baba. Baba shaka kataa roho za mauti na ajali. Baba shaka kataa, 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 Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Hallelujah. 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 Hallelujah.